Haya jamani, mambo vipi wana Alobo Vibe? Kwa jina naitwa Esperance Sebastian. Naipenda sana kuiangalia Alobo Vibe.
Wanapendaga kusema hili ni chama la wana, you know what it is. Mshambenga 911 mbele ya kamera tena, Alobo Vibe TV, hii ni fahari yetu sote. Cha kufanya usikose kusubscribe, comment, like, alafu share ili tuweze kwenda pamoja na pamoko. Leo bwana, binadamu ameweza kunisanua katika moja ya kesi tata sana, lakini sio kesi sana kivile. Nimeona nikusogezee bimdada hapa. Dada, mambo ni aje?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Guda guda.
Guda guda.
Unyama sana.
Sana zaidi.
Ebane, dada na vibe la kutisha sana. Anyway, wacha nimpe muda aweze kwenda kujitambulisha peke yake. Nisisemi mengi sana, isionekane 911 naongea sana. Ila ngoja bwana, anajitambulisha peke yake. Hivi sio ni tu hapa. Jina nani?
Naitwa Esperance Kashindi.
Esperance Kashinde almaarufu.
Esperance hiyo mke wa Sebastian. Director Sebastian.
Hapo ndo nilikuwa nalenga tumpate tuweze kufahamu kiundani kabisa. Anaitwa Mama Seba
Mama Seba huyu.
aka Mama V.
Yeah.
Kwanza niseme hongera sana kwa kuweza kupata baby mama aiza kitoto kizuri sana.
Asante.
Mtoto wetu jina nani vile?
Anaitwa Vicky kwa kifupi V.
Kwa kifupi V.
Yeah.
Kama hujazaa nakupa pole. Ilikuwaje wakati umeweza kupokea mtoto wako, ulijisikiaje wewe kama mama?
Siku ambayo niliompokea mwanangu nilitoa machozi ya furaha. Yaani ilikuwa ni siku yangu ya furaha kabisa. Siku ya kipekee kwangu.
Exactly.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kumpokea ukalia, kwa ninavyoelewa wamama lazima umtamkie mtoto wako. Unaweza ukatuibia siri hapa? Ulimtamkia chochote?
Nilimkaribisha tu kwa furaha, nikasema karibu sana mwanangu. Nakupenda.
Akaribia kwenye hii dunia ya kasheshe, aje apambane.
Aje apambane kabisa, aje ajionee mwenyewe.
Kwa kawaida tunazoea kuona wasichana wengi wakililia kwamba kupata watoto wa kiume wawe wa kwanza. Kwako wewe ulivyopokea kama mtoto wa kike ili sound vipi kwako?
Ilikuwa ni furaha tu kwa sababu naye ni mtoto. So lazima mtoto wa kwanza awe mwanaume. Hata wa kike pia mtu inabidi afurahi. So kwa sababu umepewa wa kwanza wa kike ndo uchukulie sijui vingine vingine, ila yote ni poa tu kwa sababu naye ni mtoto. Kuna ambao wanalia kumpata hata wewe wa kike, ila mimi nimempata, inabidi nifurahi.
Wengi huwa wanasema ukipata kiumbe kipya furahi, shukuru. Wewe una imani ya maombi?
Ninayo.
Uliwahi kwenda maombini?
Niliwahi kuenda kabisa, wala sio safari moja.
Uliweza kwenda kutengua nadhiri yako? Maana najua kule uliacha nadhiri kwa.
Hamna, sijaacha nadhiri. Nilikuwa naenda tu.
Kwa hiyo kutengua.
Sijatengua.
Kwa au kusema kwamba Mungu kinisaidia nikipata mtoto nitakufanyizia 1 2 3.
Hamna, sio labda nilisema tu, yani si kama nitajifungua tu nitashukuru sana nikijifungua salama.
Sebastian director fulani makini sana na anafanya jambo zuri sana na anafanya kazi nyingi makini sana. Ni kipi unaweza kumwambia Sebastian mbele ya kamera pale?
Yani cha kumwambia, yani God azidi tu kumbless katika kazi yake, kwa maana hiyo kazi mimi naipenda na ndo kazi ambayo inatusogeza kimaisha, inatusogeza kabisa.
Ebane, Sebastian mke wako anakupenda sana, you know. Mambo mengi sana lakini pia ana maswali ya kunijibu. Okay, tumuongelee Seba kwa dakika chache, aweza kwa sekunde chache. Kwa wale ambao wamfahamu Sebastian, Sebastian ni nani?
Sebastian ni mume wangu.
Sebastian ni mume wako. Tunafahamu ni mume wako. Na kama ni mume wako, unaweza ukatupa story fupi ilikuwaje pale mkakutanana, yani mazingira yale manake, au tuanzie hapa. Una muda gani na Sebastian?
Sasa hivi tunakaribia mwaka na miezi 11.
Mwaka na miezi 11.
Hamna. Yaani tuna miezi 11 tunakaribia mwaka.
Nakaribia mwaka, yani ya ndoa.
Kwa hiyo tukisema tuanzie kwenye historia yenu ya mahusiano kule nyuma, tukianza kule kule bado mnakimbizana chini ya miti kule mpaka sasa hivi na cost ni kama muda gani?
Ni mwaka na miezi 3.
Mwaka na miezi 3. Sasa wewe unamchukua mtoto wa mtu miezi 6 tu unamweka ndani, mwaka na miezi 3, na wanakimbilia kitu kama vile cha miezi 11 hivi. Kwa hiyo ina sound ndani ya miezi kadhaa hapa, mwaka tayari wamebarikiwa kupata baby mmoja. Sasa wewe endelea kukaa hivyo. Okay, kuna mahusiano afu kuna ndoa. Tunaomba utupe hapa story ya mahusiano, changamoto ulizowahi kuzipitia ukiwa na Sebastian wakati wa mahusiano
Changamoto nilizozipitia. Sidhani kama kulikuwepo na changamoto kivile. Kwa maana kwanza mahusiano yetu hayakuchukua muda. Hayajachukua muda, ilikuwa kama ni miezi 4 na nusu hivi tu na akanichukua.
na akakuchukua. Kwa mara ya kwanza unaweza kutuambia mara ya kwanza kukutana na Seba ilikuwa ni wapi?
Yaani mara ya kwanza niseme tulianza kukutana mtandaoni. Tukakutana mtandaoni, akawa ananifuatilia mtandaoni, ila nilikuwa najiweka busy naye kabisa. Yaani nilikuwa sitaki shobo naye kifupi.
Ulikuwa unajua ni wale vijana tu wanakuja kucheza na wanawake kwa mtandao tu.
Nilikuwa nampotezea, lakini hakuchoka, alizidi kunifuatilia tu. Yaani akakazana kabisa na mimi nikaona mtu ana juhudi. Hadi akanifuatia hadi nyumbani, tukawa tunaongea, sijui nini, mambo yakawa sawa. Tukakaa hivyo katika mahusiano yetu, yani tulikuwa tu sawa, hatukuwahi kuzozana wala nini, yani tulikuwa tunaishi tu kwa amani na furaha na upendo.
Watu wanasema kwamba watu wanaopendana kindakindaki au wale watu wanaopendana ndani kwa ndani kabisa, yani wanapendana hawakosi ugomvi. Jambo moja ambalo uliwahi kulichukia kwa Seba.
Sidhani kama kuna jambo ambalo niliwahi kulichukia.
Wewe
Ndio kweli, yani alikuwa ananionyesha tu upendo tu.
koshkaji yani hakuwahi kukufanyizia ndo nini ile wanahitaji kule majanga majanga eti.
Eti hakuwahi mtoto wa watu.
Sebastian Mtakatifu Matayo. Ukuwahi kufanya vimbwenga vyovyote vile. Anyway, haina shida sana. So ni malengo gani umejiwekea na kujikabidhia kwa mtoto wako?
Malengo yangu kwake, yani cha kwanza tu namwandalia mtoto wangu mazingira mazuri ya kumlea. Yani na mengine tutamwandalia baadaye kwa sababu bado ni mtoto, bado tunapanga panga, tutaanza kuyatimiza siku zijazo.
Je, atafuata nyayo za babake?
Kwa kuwa ni wa kike, sidhani kama anaweza kazifuata nyayo za babake. Ila tutazidi kumlea tu vizuri mwanetu. Akuwe kwenye mazingira mazuri.
Kuna wimbo ambao kila siku unavuma mtandaoni, wanawake tunaweza, tunaweza. Huo wimbo unawapa motisha wanawake kwamba wanaweza kufanya jambo lolote, na kuna madirekta wa kike tumewahi kuwashuhudia, na kuna mafotografu wa kike wapo duniani. Vipi kuhusiana na hili? Je, naye pia atapita kwenye hizo nyaya au wewe utampeleka nyaya zingine?
Atapita kwenye hizo hizo na yeye akitaka, lakini kuna mtu mwingine unaweza ukamsukuma, lakini kama hataki basi. Lakini akitaka tunaweza tukamsukuma naye akawa direct.
Mama yako anakufikiria sana na anakupenda sana. Katika kapo ambazo zilitrend Red Valentine kwa mwaka huu, ya kwako pia ilikuwepo. Gharama alifanya nani ya zile t-shirt pale?
Alifanya yeye mume wangu.
Sio wewe.
Amna, so mimi.
Nakumbuka ulifika dukani sehemu fulani hivi,
Yaani mimi niliagizwa tu niende kuchukua.
yeye akaja akafanya malipo. Anyway, swali la tatu na la mwisho la kizushi kabisa. Sasa nikikuuliza hili usiponipa majibu na kuacha kweli akupige. Ni jambo gani Sebastian akikufanyia kwa muda huo huo utafurahi, lakini pia ni jambo gani Sebastian akilifanya utachukia maisha yako yote?
Maswali mengine yananishinda kujibu.
Sasa unashindaje kujibu?
Yaani nashindwa tu.
Kwa mfano, Sebastian amekuja huko, kaja na makamera yake kakutupia nayo hapo, utajisikiaje?
Nitajisikia vibaya.
Kwa mfano, Sebastian akaja huko, Kaja na zawadi nzuri, utajisikiaje?
Nitajisikia furaha.
Sasa unasemaje maswali yote huwezi kuyajibu?
Ah.
Asante sana kwa kuniangalia. Naitwa Mshambenga. Nimeweza kukupa challenge kidogo na umeweza kufahamu nini na nini na nini kimeweza kusababisha bimdada leo amefunguka mengi sana. Tumeweza kufahamu mahusiano yake na Sebastian yalivyokuwa, lakini pia tuna mjengo mzuri sana unapodolewa. Umegharimu 500,000. Usikae mbali sana na kamera yako aiza na simu yako. Mimi nahakikisha kila siku nakupa kitu kipya, kitu kizuri, kitu kilichopo OG kwenye maganda yake. Naitwa 911. Hii ni Alobo Vibe. Usikose kushare, like, comment, subscribe. Nimeshuka, sijaanza subscribe. Asante sana kwa kuniangalia. Shout out.